Karibu sana kwenye exclusive interview na hii ni Don TV. Hapa ninao mapacha kwenye kazi zao ambao wanazifanya nyingi sana. Ni content creator kutoka 255 kama na Tanzania, Steve Mweusi na Ndaro. Hawa ni mapacha wanafanya kazi nyingi sana. By the way, lakini pia ni mashabiki wa mpira, tunafahamu wanapenda sana timu zao. Wapo watu wanasema Bwana Ndaro ni Simba na Usimba kidogo, lakini anavaga jezi ya Yanga. Steve Mweusi huyu ni mwananchi kama kawaida. Mambo vipi?
Nani mwananchi, una uhakika?
No.
Kwa nini unasema mimi mwananchi, una uhakika?
Unaonekana kama mwananchi vile.
Hawachezi hao.
Anacheza. Ndaro vipi? Hebu tokee kidogo basi.
Shwari.
Shwari.
Kama kawa, unyama kabisa.
Uko vizuri? Mambo yanaenda.
Ah, poa kabisa.
Tunacheza?
Hatuchezi. Hatuchezi ndugu yangu. Kwa kweli itoshe kusema tu hatuchezi. Tumechezewa vya kutosha na sisi hatuchezi.
Mchezewa na nani? Steve unamsikiliza.
Hao wachezeaji.
Ah, utamweza.
Sasa amechezewa na nani?
Sasa huyu jamaa eti kavaa kofia nyekundu anasema nani hachezi sasa? Simba hachezi au?
Kwani nyekundu ni Simba tu eti? Nyekundu ni Simba tu.
Nyekundu. Si alama mnyama lakini.
Mimi
Outfit ya Ndaro tunaiona hapo. Nyeusi hiyo hapo. Sijaona kitu chekundu.
Anashabikia Yanga lakini hapa Msimbazi.
Kwa yuko Jangwani lakini yuko pale Msimbazi.
Roho iko huku, yeye yuko huku. Si mbaya. Akawa huku na huku kama mimi.
Bwana Steve, umeanza siku hizi kuimba, hongera sana. Umeanza muda gani?
We, nimeanza kuimba kabla ya kuigiza. Unaniambia, labda mimi nikupe taarifa wewe. Wewe ndo unaniona leo.
Umeona sasa mimi ndo
Mbona nimeimba nyimbo hiti kibao.
hit kibao.
Nikwambie, labda wewe huwezi kuelewa vizuri, wa Marekani ndo wanajua.
Marekani unajua.
Manza muda lakini sasa hivi anafahamu mdogo wangu kwenye muziki yani wewe.
Kodi yako hii nzuri sana. Mimi nikajua Ndaro ndo ameanza. Si.
Yani huyu kaanza kuimba lakini mimi ndo nimeanza kutoa hit.
Kwa hiyo umekuwa ni mwalimu wake sasa.
Yani yeye alikuwa anaimba tu mradi aimbe. Ila mimi nikatoa hit. Kwa hiyo unaweza kaona giant kwenye masuala ya music na
Mbona hajakushirikisha? Amekushirikisha kwenye wimbo wako wa mwisho ambao unaitwa Siri.
Yani mimi niimbe na Steve.
We, sikia, we tumeimba wote nyimbo 4 tunafuta. Namfunika nafuta, ananifunika namfuta. Kwa mpaka tuje tupate nyimbo ambayo ina, yani wote tumeua. Tunazo nyimbo kibao tumezipending. Sasa kuna nyimbo nakuta
Sasa umeshindwa kumshika kwa sababu huyo ametoa hit single ya kwake ile imefanya vizuri sana.
Mimi ndo za kwangu. Alafu mbona nani wewe kama umekuja kiushabiki yani? Kama unamshabikia Ndaro hivi, mseme tu mtu aondoke hapa.
Sasa juzi juzi ule unasubiria video.
Natumia nguvu nyingi mimi.
Steve ashai kutoa video kweli. Anatoa audio afu anasikizia comment anasema unaye mwimbaji. Ndalo anakatisha tamaa.
Unaupa ngapi wimbo wake ambao umetoa Steve na mwanae unaitwa Siri?
Yaani naupa asilimia ngapi kwenye ngapi?
Ubora wa wimbo, yani 100, tuseme 10 over 10.
10 over 10.
Unatoa ngapi?
3 over 10.
Unasikia hiyo?
Anaelewa hata. Ndio maana mteta na mteta kwa Kiingereza.
Steve, kwa Steve wewe 10 over 10 kweli?
Tena mpumbavu ni nini? Hauna mimi niongee Kiruga hapa ni watete.
Hapa tuko tunamteta, unaona unaongea Kiingereza tunamteta. Kwa hiyo nilivyosema 3 over 10, yeye anakuangalia usoni. Alikuona kama una nani, oh, amenisema vibaya nini? Akiona kama unacheka cheka, ameongea vizuri. Hapa hajaelewa chochote.
Ate mwacha tete hivyo hivyo vimemsaidia.
Video lini? Video lini?
Video ya tunasubiri bajeti.
Bajeti ni ya serikali. Ya serikali.
But afu mwandishi wewe uko upande mmoja eh?
Upande nani Ndaro? Hapana, mimi niko upande wako pia.
See, leo kazi ninayo. Amekuja na mwandishi, nyie ni kabila moja mnanishambulia.
Kabla moja na Ndaro.
Mtangazaji uruhusiwi kuwa shabiki wa mtu.
Mimi si shabiki.
Unatakiwa kuwa sehemu moja ufurahi. Niulize, by the way huu mwaka nataka kufanya mengi. Ili sweta nilovaa unajua la nani?
Ni sweta. Ndio swali linalokuja. Kwa tuliache tuulize sweta.
Wewe sasa kama ukitaka uambiwe ni la mke wangu na yuko wapi ni wewe.
Sawa. La nani? Ndio tujibu sawa.
Sasa kama hujataka mimi siwezi nikawa natoa vitu ambavyo hujaniuliza.
Ni vya ndani kabisa hivyo.
Tuongee. Sikia harufu yake.
Ndaro, harufu ya nani?
Perfume ya shilingi ngapi?
Sweta la nani?
Ana nani bana, ana mamake mmoja anaishi naye ndani huko.
Mama.
Yaani
Hebu tupe hiyo kodi tena. Mama.
likichukiaga atushuti wasikia we mtoto sasa kuona hapa, yani hata mimi mtoto jamani, naweza nikaja hapa likichukia.
Ndio maana alimtosha vizuri.
Likichukia ile mama we mtoto sitaki kuona hapa, Steve ndani hatushuti siku nzima. Nilimama sasa lilitoa bonyoko huko.
Ni mpumbavu kashenzi, mapenzi yalikashinda, ngoja tumuonyeshe sisi. Hatuchagui kulelewa wala kulea.
Ulishindaje kumshauri ile yani?
Na nani?
Ya kwa tunda hiyo.
Au mapenzi haya. Huyu Katunda. Sina uhakika nimeachana. Kuna siku moja nilienda kutembelea nyumbani kwake.
Nyumbani kwao.
Sasa si unajua watoto lazima wacheze. Mtoto wa Tunda kama amecheza nyumba ya pili na watoto sasa kaja analia. Namsikia Tunda anamwambia Ndaro, unamuona mwanao? Nilicheka.
Kwa hiyo Ndaro kazi yake nini?
Unajua ile yani unaona kabisa yule mtu anatikiza kichwa haitiki kutoka moyoni. Eti unamuona mwanao eti.
Ndaro.
Niambie.
Ulishawahi kulia kwa ajili ya mapenzi? Akakuliza kabisa.
Yaani mimi nilie kisa mapenzi?
Inawezekana watu wanalia.
Mimi siwezi kwa kweli, mimi nitakudanganya. Mimi kulia kisa, yaani ukiona nimeachana mwanamke nikalia, ujue namdai amekatalia hela zangu labda. Yaani sio eti hisia. Yaani kuna vitu vyangu ambavyo ni vya msingi amevikatalia. Ndio nitalia. Yaani navililia vitu vyangu, siwezi kumlilia mimi mwanamke. Wanawake kibao rafiki yangu. Duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hivi unalijua hilo?
Inawezekana kaa wengi lakini watu
Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume ni wachache. Tena wanaume bado ni wachache. Katika wanaume wachache ndio wengine ni wakina Steve. Yaani tayari kwenye wale wachache wanazidi kupungua tena wenye akili timamu, unajua.
Hilo nani akiti jua tu hawezi kuacha kusema hivyo.
Kwa hiyo
Eti no wake kibao ni pepo hilo tulikemea. Roho ya kimaraya hii inamnyemelea. Kuona wanawake ni wengi. Una wanawake wengi au wanawake ni wengi? Roho yani wewe ngoja ukitoka hapo tupe namba ya mchungaji tufanye maombi kwa ajili ya huyu bwana.
tumfanyisha mambo.
Anasema hajawahi, muulize hela kubwa ya mwisho kuhonga ni shilingi ngapi?
Ndio hilo swali lilikuwa linafuata hilo.
mimi kuonga naonga. Mimi ndio maana mimi nikiwa
Hela yako ambayo yani ulihonga mpaka roho
kani kauma
Shilingi ngapi muulize?
ikauma shilingi ngapi?
ilikuwa kama milioni 7.
Ulimpa cash.
So sasa mtu unampaje hela ambayo sio okay? Hata kama ikiwa kwenye simu ni cash hiyo bwana. Kwa hiyo nilimpa kama milioni 7.
Na ulifanikisha jambo lako.
Kufanikishaje? Mimi kwa simpi kwa ajili ya jambo fulani, mimi kwa nampa tu kama hela matumizi.
Nusu. Umeona huyu kijana mwanamke akikupa buku anaandika.
Lakini ilikuuma.
Laki anaandika, umeona kazi ilikuwa kama mimi nilikuwa simpi, maana yake ni za jumla. Wewe
Steve, wewe Steve hela yako kubwa shilingi ngapi?
kakizeeka kazitura umu. Unaonga kiasi chote hicho.
Milioni 7 parefu kidogo. Lakini
Kawaida. Kawaida, yani kama una mwanamke ambaye unampenda, kutoa hela ni kitu cha kawaida. Yani mimi sionagi shida. Mimi nakwambia vile bado mdogo mdogo. Nilikuwa sasa mimi kumpa mwanamke hela siwezi. Lakini nikija gundua kwamba ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke afu kama unampenda kweli, kutoa hela ni kitu cha kawaida sana. Yaani unakuwa una feel asipate changamoto wewe ukiwepo. Achana kina Steve. Yaani Steve madem zake wengi. Achana huyu mama sasa hivi.
mama ambayo yuko ndani.
Madem zake wengi Steve. Ndio maana atoki buza na kumalia buza. Ni mademu ambayo kana mkosea ndo anakafokea. Yaani yeye ndo anakosea afu anakafokea. Kwa yaani unakuta Steve labda let's say kwamba amechelewa kurudi nyumbani. Yeye ndo anakafokea. Kwa nini nachelewa kurudi nyumbani hausemi? Kanaomba msamaha. Hela kubwa anaonga Steve 3,000 wewe bwana kana.
Steve, hela yako kubwa shilingi ngapi? Sema kweli kabisa,
Sema uongo.
Usicheke akikwambia vya hovyo.
sema kweli. Sawa, sema kweli kabisa Steve.
Siwezi kumshirikisha huyu mdogo wangu vitu vya secret.
Wewe najua.
Mambo ya secret mimi siwezi kukumwagia mdogo wangu.
Mambo ya nini? It's secret.
Mtoto mpumbavu sana, anajinadi kabisa, mimi nahonga kiasi kikubwa eh?
Kwa hiyo Steve, wewe hujawahi kulia kwa ajili ya mapenzi, ukaacha yani ukapigwa yani ukapigwa tukio zito?
Wewe umelia. Wewe
Nimekuuliza wewe.
nilie machozi yatoke au nilie?
Ukajifungia ndani.
Jao shule kipindi baba shule.
Sasa hizi shule.
Nienda kijijini juzi, mwanamke niliyekuwa anamlilia shule mkuta amepauka. Unajua nijisikia aibu, nikamkumbusha hivi, unakumbuka vitu nilivyokuwa nakuletea shule?
Na alikukatalia.
Nachafua madaftari yangu, yani naweka vyakula vinachafua madaftari.
Ndio maana kwa hiyo ndio kufanya hujafanikiwa mambo ya elimu mpaka leo.
Elimu kwani hivi Steve umefika level gani elimu?
Unaweza kubadilisha swali.
Ndaro. Si sawa hiyo lakini.
Ni swali, kila swali lijibiwe.
Level gani?
Na ndio maana umeoga.
Mimi najua Ndaro ni mwalimu.
Kila swali lijibiwe bana.
Kuja hapa alianzaje walimu?
Anafundisha nini?
Kwa maelezo yako tuambie.
Anafundisha nini? Huko kutongoza wanafunzi ndo.
Ilikuwa mwalimu wa somo gani Ndaro?
Nilikuwa nafundisha sayansi, yaani nilikuwa nafundisha mathematics, physics, yaani nilikuwa na base kwenye science.
Na ulikuwa vizuri.
Bro, mimi sijawahi kufeli toka nimeanza shule. Yaani elewa tu sijawahi kufeli. Sasa kama mtu sijawahi kufeli means kwamba niko vizuri. Mimi toka nimeanza mpaka nafika chuo sijawahi kufeli. Yaani sijawahi ku experience mtu akifeli ana feel vipi. Kwa sababu nilikuwa vizuri.
Kwa kilichokutoa kule ni kwa sababu ya hii career yako ambayo unaifanya?
Mimi nilikuwa natamani hela ndugu yangu. Kilichonitoa mimi nilikuwa natamani hela na ustar. Kwa nikaona huwezi kuwa star mwalimu, mwalimu aliyebaki ni Nyerere tu. Unacheka nini na wewe na? Star mwalimu ni Nyerere tu. Hakuna mtu.
Tabia, eleza tabia zote ulizokuwa nazo shuleni unafundisha.
Unaweza unamsema sana Ndaro.
Anadaiwa na serikali, alikopa. Serikali na anadaiwa.
Ile ya chuo.
Yaani si wanasubiri ukipata kazi ndo ashapata, watafute namna ya kukata kwenye komedi.
Ukipata kazi afu unamchongea basi tutakata hiyo clip.
Serikali angalieni namna ya kukata kwenye comedy. Mapato wachukue hela. Bila hivyo anazehekea ukomedini huyu.
Ndaro, kitu gani ambao kipendi sana kwa wadada wa siku hizi?
Kitu ambacho sikipendi kwa wadada siku hizi yani.
Hasa ambao kwenye mahusiano ya wadada ambao
Kitu kikubwa ambacho sikipendi bwana, mimi napenda tu. Mimi napenda kwa kweli kwa sababu
kipo.
Mimi kipo.
kitu gani?
Wanaomba hela sana. Wawada.
Sasa si mpenzi wako lazima
Mimi of course kitu ambacho sikipendi kwa wanawake ni kutuchanganya. Yaani unakuta mwanamke kwenye social media na live ni vitu viwili tofauti yani. Yes.
kivipi yani?
Yaani unakuta mwanamke unajimaliza kwenye social media, unamwona ni mkali, ni mzuri, unajimaliza unavyoweza. Unajizalilisha, mfano unakuja kutana naye live hivi sio hadhi yako kabisa yani. Kwa hiyo mimi ningetamani nitoe wito tu kwa wadada, tuone uhalisia wenu kwenye social media. Yaani kama ni black
Uko serious sana inaonekana.
Au snap na viedit hivyo vyote. Yaani vitu vinavyoedit wavifungie.
watoe mambo, watoe zile filter.
Mafilter filter. Oya.
Watoe bwana.
Baba kuona ukuta kwanza picha inaanza na kwamba tukutane saa 1. Hapa mchana hana kazi yoyote. Yaani mkutane jioni ili mradi usimuone vizuri.
Oh.
Kati yenu kuna mtu ashapigwa tukio yani kaenda kumfuata.
Huyu mtu wa wanawake.
Nani alipigwa tukio?
Wewe umesema usianze kulalamikia hilo.
Yaani hizo zipo na
Mimi nimesema kwenye kuomba hela. Wanaomba wadada wa Tanzania wanaomba hela alafu aibu ni hawana. Yaani anakuomba na kuhangaika kukazia uso.
Naomba hela.
Ni michezo itawaua.
sasa nakuomba hela kweli posa.
Ni michezo.
Yaani uta mdada. Mdada anakuomba hela, anamwambia bana sina, mimi na 10,000 tu hapa. Anakuambia naomba hiyo nikaombe change.
No, ni michezo.
Yaani
Yaani unajua we mtu
hata hicho kidogo ulicho nacho pia anakitaka. Yaani ushaelewa?
wa Tanzania, hasa sio wa Tanzania tu. Yaani tuseme tu sisi wote wanawake wapunguze michezo. Mtu ameingia majina matano, hana kazi hata hii. Sawa. Ndio pale ukimgusa tu mambo mnaondoka. Anakuja kustuka anasema, yaani yeye mwenyewe ukishampa anasema, kia Mungu ile bisingekuwa michezo siwezi kulaliwa na tumbo la namna ile. Wao wenyewe
Ndugu yako nakaa ashapigwa na matukio mengi sana.
Steve ashapiga matukio.
Sasa Steve vitu vyake ni vya secret sana. Kwa
Alafu si ya buza buza huko yani.
buza buza.
hatumaanishi kwamba ndo tusiwape hela kwamba sio wanaume au wanaume ni mojawapo ya kutoa huduma vile vile. Lakini unatoa pale. Unajua kwanza kinachokuja kukustua ni unasifiwa sifa ambazo wewe mwanaume hauna. Yaani unaona kabisa huyu mwanamke anataka hela. Ngwambia Steve, nywele zako nzuri, unatengenezeaga wapi? Yaani anza na kuchotea mbali, kuchotea mbali mpaka mnakuja kufikia kwenye muamala.
Tutegemea kuona series kwenye kazi zenu ambazo mnazifanya za kutengeneza content series ambayo inakuwa ya muda mrefu, au kuna mipango ipi kwenye kazi zenu ambazo mnazifanya?
Tunategemea kuuza series yetu Kenya, lakini ni Kenya ya Kenya wanataka ndugu zetu wale, nataka tunacharuanaga mara moja moja. Wanajizimaga data ila fresh tu wale ndugu zetu. Ya, tunategemea series yetu kwanza kuruka kule. Hapa kidogo tumeshindana na baadhi ya nani wanatupa hela ndogo na sisi sio wadogo. Kwa tunaruka hapo Kenya mara moja, series yetu itakuwa inaruka. Kuna TV zao kubwa tu. Ya mwendelezo kwa tutakuwa tunafanya kazi kama kuhama hatutahama, tupo hapa hapa Tanzania. Lakini baadhi ya kazi zetu tutakuwa tunaenda kule tunajichimbia tu hata miezi 4 5 tunarudi.
Okay. Na wote wawili au ni wewe Steve peke yako yeye
Mimi Ndaro, yani timu nzima tu yote, kina Kidawa na Ajira Husna, Mary, Dogo Sere, Blai, wote tunaondoka, tunafunga safari. Nauli tu peke yake ndugu yangu ni msingi wa unamiliki shilingi ngapi nione kama wewe.
Namiliki mic.
Kawa ni msingi wako vile vile.
Bana, sawa, saizi kuna watu wengi sana wanafanya wanaigiza sana saizi, yani content creator wameongezeka sana, imekuwa yani siku hizi nadhani ukipita kwenye TikTok hapo kila mtu amekuwa content creator ambao nyinyi mnafanya vizuri sana kwenye platform zote. Ni jambo gani ambalo ungetamani kuwashauri vijana ambao huenda ndo wanamaliza chuo wanatamani kufika hizo level zenu ambazo nyinyi mnafika?
Kikubwa cha kuwashauri kama vijana ni wasikate tamaa, cha kwanza. Lakini cha pili, mtu unajua vijana wengi wanajisahau sasa hivi. Yaani mtu anatamani tu amalize chuo, amcheki Ndaro tushuti wote. Yaani ushaona vitu kama hivyo. Steve tushuti. Haiko hivyo, yani kikawaida kwenye tasnia. Mimi ndo mara nyingi ukiangalia kwenye video zangu mimi sishuti na watu sana. Mimi wengi huwa nawashauri mimi before hata kushoot, namshauri namwambia nikwambie kitu kimoja. Wewe ukishoot na mimi, mtu hata kuangalia wewe. Mtu ataniangalia mimi. Yaani mtu atakuona kama ni supportive character, ushanielewa? Mtu atadili na mimi sana. Na hata ufanye nini, mtu atakuwa anasubiri mimi naongea nini, ushanielewa? Kwa hiyo kama vijana mimi nawashauri, social media ziko nyingi sasa hivi, mtu anaweza kujipambania yeye binafsi, pambana, utafika hatua fulani kiasi kwamba wewe ukishafika kwenye hatua fulani watu wanakuzingatia. Ndio hata watu watakupa attention, ukishirikiana na Steve, ukishirikiana na nani, watu watakupa attention. Sasa mtu tu ndo anamaliza chuo, hakuna anayemjua, afu anakuambia tushoot. Mimi naweza nikwambia hata tukishoot haitakufikisha kokote, kwa sababu kesho mimi nikipost hiyo video watu wataangalia, ila Ndaro mpuuzi kweli. Ila nani hivyo, yani mtu adili na mtu mwingine. Kwa hiyo kama vijana wapambane, wasikate tamaa, wajiamini kwamba wanaweza wao kama wao. Then huko juu ndo unaweza kukutana na vitu vingine ambavyo vinaweza kupush zaidi.
Na Steve, mnafanyaje kulinda brand zenu? Yaani brand zenu zimekuwa kubwa kama Steve muda mrefu sana umeanza. Mnafanyaje kuprotect brand zenu ili zisishuke, ziendelee kumaintain na muendelee kufanya vizuri?
Si hivi hivi tunavyofanya.
Sio kumbe usali ungeniuliza mimi mwenye akili kidogo.
Ndaro, interview yangu bwana.
Mbona cheka unaonekana unaamini?
Mimi naomba Ndaro interview yangu ndio mimi nimekuuliza wewe.
Sawa, nasema mbona umecheka? Unaonekana umeamini niondoke.
Ndaro yeye akiongea tu haya.
Kama unamhoji mtu ambaye hana akili sasa niondoke.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, usiondoke, usiondoke.
Za bwana, brand tunazimanage ni hivyo hivyo.
Tunaona.
Mimi niko kwanza si yani mimi kiuhalisia tu nikwambie. Nisikufiche tu, pande wa brand so vitu vyangu sana. Kujibrand sana kunini?
Kwa unatembea sometime huko masokoni.
Natakaga tu vitu vijieleze. Yani kama hivi unaona na gari kubwa na nini? Yani vijionyeshe mimi ndo nisiji. Yani sijui nikwambieje.
Labda nimsaidie kwenye masuala ya kulinda brand. Si kitu kikubwa ambacho tunakifanya cha kwanza ni kufanya vitu vyetu viwe vyenye ubora zaidi cha kwanza. Unajua mtu labda kama ulikuwa una shoot na simu, ushanielewa. Kesho mtu akaona vitu na kwa quality tayari anakuhamisha stage, anajua tayari brand yake imekuwa kwa sasa hivi anafanya vitu hivi. Mazingira ya kushoot mtu anaona labda sometimes mwanzo mlikuwa mna imagine vitu kwenye labda kwenye video zenu. Lakini muda huo mnaanza kutumia vitu halisia. Kuna muda labda watu mlikuwa mna shoot, nitakununulia range, lakini shot inakuja sasa hivi labda mtu anaiona range, anajua ni vitu kama hivyo, maana tume afford, tume invest, tumeweka hela hapo ni kukuza brand. Lakini pia tunaandaa matamasha ambayo itakuwa labda ni special kwa kutuona sisi. Yaani mimi unioni tu kwenye tamasha, mradi tu nione tamasha. Na matamasha yangu binafsi ambayo unaweza kaniona, kuna sehemu ambazo unaweza huwezi kaniona from nowhere. Kwa hiyo unione mimi ni biashara. Ni biashara inafanyika tayari. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu ambacho inasaidia sisi pia watu kuwa na hamu ya kutuona. Kitendo cha kuwa na hamu ya kutuona sisi tayari hiyo ni biashara na kuuza brand zaidi. Yeah.
DM zako Steve zina jaa sana. Yaani DM hasa za watoto wa kike ambao ana
Kama we mwandishi zinajaa.
Mimi kwa nini sijai?
Mimi asijali Steve.
Sema
Alafu zinajaa lakini sidili nazo, nisikufiche.
DM za watu wa kike zinajaa lakini sio za kuna nini, eti za kumtongoza.
Ndio unataka kuniambia nani?
Umesikia? Bwana nikwambie, huyu roho yake ni akemewe tu.
Atongoze.
Kwa sababu amekaa kwenye kuviamini hivyo vitu vya furaha. Eti muda ule Vindaru juu ana akili, muda ule nilivyomaliza kuongea alivyosema labda nimsaidie, eti sasa kajiweka kwenye utimamu. Unajua kwenye kulinda, yani kiasi kwamba aliyemaliza kuongea sio kitu.
Very serious. Okay.
Sasa si bora niondoke, mind malizana naye.
Kwa mind. Ah, sawa. Ngoja nimalizane naye.
Ajabu.
Umeona? Tayari kimepanda. Unajua Steve kuna muda kinakaa sawa kichaa. Kuna muda kikipanda na anaamua maamuzi yoyote yani. Ndio maana hata mimi sometimes huwa namjua majira yake. Hata kama ni kwenye show najua sasa, jamani huu muda msimpe show. Muda wote stage anaanza mimi sivitaki tena jamani.
Hivi mnagombana na Steve kweli?
Hamna.
Bondi kinoma noma.
Hajai gombana.
Wewe mnafanya yani kwamba ni mmoja anashuka au wote, nini mnafanyaje hivi kusini? Lakini mara nyingi sana watu mnakaa kidogo watu wanagombana.
Haitokeagi hata misunderstanding. Yaani watu, yani huwa mara nyingi sisi tuna
Inawezekana vitu vyenu vinafanana wote, yani vitabia vyenu vitakuwa vinafanana.
itakuwa ndio maana hata huwa haitokeagi.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Ah, okay. Okay, swali langu la mwisho kabisa.
Yeah.
Relationship.
Nina mahusiano.
Ah, okay. Tusubiri ndoa tu. Hapo ndo kipengele hapo.
Yeah, nyinyi subirini ndio. Subirini mle ubwabwa.
Hapo ndo mnatukanishaga hapo. Tunazunguka na mic miaka 3.
Subirini mle ubwabwa, ubwabwa suni tu mnakula ubwabwa. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Basi poa mwanangu.
Asante.